Sasa hivi tukiongea amepoteza maisha ya mwanamke mwenzake kwa mambo ya ushirika.
Murderer.
Nipige.
Stand like a man.
Pita hii side. Pita upande huu. Nataka kukuelewa.
Wewe achana mimi.
Na tusianze kusumbuana. Tusianze kusumbuana.
Usianze kunishika shika.
Usinionyeshe kidole.
Usinishike. Ala.
Tusianze kusumbuana.
Uko kwangu na unanitisha tisha.
Kwako ni kwako, uko wapi?
Ah, ni kwangu.
Una nini kuwewe?
Uko kwangu.
You brought a third party.
Uko kwangu. Usianze kunisumbua. Sawa? Sikuongeleshi, naongelesha huyu.
Pita pale.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
King. Haraka.
Oh, you want to know where your money went?
Na uache kuweka mikono hivyo.
Ni nini? Ah, nimekuambia usinipige.
Stand like a man.
Pita hii side. Pita upande huu. Nataka kukuelewa.
Wewe achana mimi.
Na tusianze kusumbuana. Tusianze kusumbuana.
Usianze kunishika shika.
Usinionyeshe kidole.
Usinishike. Ala.
Tusianze kusumbuana.
Uko kwangu na unanitisha tisha.
Kwako ni kwako, uko wapi?
Ah, ni kwangu.
Una nini kuwewe?
Uko kwangu.
You brought a third party.
Uko kwangu. Usianze kunisumbua. Sawa? Sikuongeleshi, naongelesha huyu.
Okay.
Aya, anza kuongea.
Unataka nikuonyeshe kitu ambacho?
Umeshinda ukisema hivyo, unataka nikuonyeshe, unataka kunionyesha nini? Unafikiria sina macho ama naona na nini? Vibogizo ama?
Naomba usonge pale.
Unaona nikiona vibogizo nini? Usinisumbue.
Pita pale. Nimekueleza pita pale. Nataka mtueleze ni kitu ambacho mmeweza kufanya na hizo pesa. Mimi huwa sipendi mtu wa kunizungumzia mambo machafu ambayo hayastahili. Naomba usonge pale. Harakisha kutueleza pesa uliweza kufanya nini nayo. Hatuna muda wa kupoteza.
Kwani hamuoni ama juu as you can see anakaa vizuri.
Mimi nataka kujua ni yeye ndio ulikuwa unatengeneza na hizo pesa zote, ni nini ambacho umeanza kukifanya na hizo pesa?
Pesa nilikuwa natumia nampatia.
So huyu ndiye anajua mahali pesa ziko.
Tulikuwa tunatumia na yeye. Ama unataka niwaambie nini ingine?
So mtoto huku unatuma pesa kwa mtoto. Huku unatuma pesa ushago.
Ulikuwa unatuma pesa na tunatumia na yeye.
Unaona ujielewi?
Stupid man. Ulikuwa unatuma pesa tunatumia na yeye.
Wewe nieleze pesa ziko wapi?
Unajisikia?
Sina muda wa kupoteza.
Like, amesema everything.
Na we pesa ulipeleka wapi ambazo ulikuwa unapewa?
Pia mi niko na shughuli zangu. Outfit lazima, nywele lazima. Ala.
Hii.
Auoni?
Nini? Nini iko hapa ya kuona?
Imegrow. Like auoni vile na glow.
Imegrow.
Your money is satisfying me.
Unajua msichana wangu, sikia nikueleze. Unajua msichana wakati alichukuliwa kuwa msichana mdogo sana. Hakuwa anaelewa kila ambacho kinatakiwa kufanywa. Na hata ukimwona hivi akili yake bado haijamachua. Hizi vitu zote ambazo anavifanya ni kwa sababu ya pesa. Ako na utoto fulani ndani yake. Unaelewa?
Yeah.
Na bado hapo na hapo na pale ni mjanja tena kwingine. Kwa sababu hata sasa hivi nikionyeshwa vitu fulani, huyu msichana alipatana na mwenzake na akamueleza ako na hivi na pale na hapa na pale, na anataka hizi vitu ziweze kukaa vile anataka.
Umeelewa? Huyu msichana inaonyesha kuwa alikuwa amepanga mpaka kuua huyu akiwa kule ambapo alikuwa.
Hey, hiyo ni uongo. Hiyo nayo ni uongo. Mbona unadanganya? Wapi evidence? Leta evidence tuone.
Unajua yeye atakataa, lakini wakati atakuja kukiri na kinywa chake hamtaamini. Huyu alitoka alienda kushirikina kutafuta njia ya kuua huyu msichana akiwa kule.
Ndio amaliza baki na bwana.
Ndio sasa wakati pesa alikuwa anajua bwana yake yuko, bwana huyu karibu arudi, ndio wakati alikimbia kwenda kutafuta mambo ya ushirikina.
Okay. Yeah, nilikusikia hapo tu ukisema like unaweza chukua hadi mganga ubaki na mwanaume.
Na
So I guess daktari ako very right.
Wapi evidence? Mi nataka tu evidence.
Amesema utakiri mwenyewe. Don't worry.
yeye akajua kuwa anataka huyu karibu anakuja, si ndio? Na venye alijua huyu anakuja kupata bwanake, akajua sasa juu pesa zishafanya nini? Zishaisha kutumwa. Huyu ako njiani, ako anakuja. Akatumia hiyo njia kufanya nini? Kukimbia kwa ushirikina. Naonyesha kuwa ule mganga ambaye alienda kwake alimpea 250,000. Ndiye alimwambia utaenda, jambo lako litakuwa sawa. Na lile kitu ambacho aliweza kufanya hakuweza kufanikisha, kwa sababu zile vitu ambazo aliweza kuitishwa hakuweza kuvipata. Kuna wakati walikuwa huyu aliacha nguo zake za ndani kwa hii nyumba akiondoka. Wakati huyu alianza mambo ya kuleta wanawake na kuleta huyu mwingine, akamwambia nitachoma zile vitu, zile nguo, vitu za huyu mwanamke alikuwa ameacha zile nguo za ndani nini zisilete kukuwa na convenience kwa katika nyumba. Kwa sababu huyu alimueleza mimi nimechoka kuona hizi manguo na mwenyewe hayuko, na aliweza kuchoma kwa sababu ile wakati alienda kwa ule mganga aliweza kumuitisha nguo za huyu mwanamke za ndani ili apate kumwangamiza huyu, na zile nguo aliweza kukosa, aliweza kuzikosa, na alitafuta njia juu chini. Juu pia sasa hivi inaonyeshwa kuna vitu ambavyo yeye alijaribu kuvaa ili akuwe yeye ndio sasa zile nguo zile zimetumika, lakini hakuweza kufanikisha. Na zile nguo ambazo alichukua zenye zimevaliwa, aliweza kuanua zile nguo ili apate kufanya nini? Kupeleka zile nguo. Na zile nguo ambazo alipeleka, unasikia? Zile nguo ambazo alipeleka, alipeleka nguo za mtu mwingine. Alipeleka nguo za mtu mwingine kwa sababu alianua nguo akijua maybe zinaweza saidia upande wake, lakini pande kile ambacho alifanya kiliweza kuua yule ambaye alikuwa amepeleka zile nguo zake, alimwangamiza.
Huyu daktari.
Sasa hivi tukiongea, amepoteza maisha ya mwanamke mwenzake kwa mambo ya ushiriki.
Amadara. How true is what she's saying? He's saying.
Don't try me. Yes.
Wewe kila saa don't try me. Kwani what can you do?
Nimesema mprovide evidence. Wapi evidence?
Usiwe na wasiwasi, hiyo evidence ambayo unataka wewe mwenyewe utaisema na mdomo wako. Huyu msichana unamuona akijifanya hivi, akiwa amevaa hivi, huyu msichana ndani yake ako na mambo maovu sana, mambo maovu sana.
Okay.
Na sasa hivi mimi nataka nikueleze, mwambie akupe simu yake.
Hebu simu yako.
Simu ni ya nini?
Give out your phone, bitch.
Privacy.
Haina.
Allah.
Give out your phone.
Nimekueleza vipi? Mwambie akupe simu, kwa sababu nataka kila ambacho kiko kwenye hiyo simu uweze kukisoma, ndio ujue hao watu wawili wako na kumbavu hivi na ukumbavu ambao uko nao ni nini ambacho walikuwa wanakiendeleza. Kitu cha kwanza, huyu alikuwa anatoka na wanaume, huyu alikuwa anatoka na wanawake, lakini hakuna mtu yote alikuwa anafahamiana. Huyu
So huyu amekuwa akitoka na wanawake na huyu akitoka na wanaume.
na walikuwa wanafanya kitu kwa siri, kila mtu ana mambo yake ya siri. Huyu anatoka anamueleza anaenda mahali fulani, na huyu anamueleza anaenda mahali fulani, na kila mtu alikuwa anafanya, yani walikuwa ambaye watu ambaye waeleweki, yani hata wangepata ugonjwa katika familia hawangeweza kujua ni nani ambaye ameleta yule ugonjwa. Umeelewa? Hiyo ndio mambo ambayo walikuwa wanaendeleza.
No, niangalie hivyo.
Hey,
So uko hapo unanitetesha and you are doing the exact same thing you were ulikuwa unanitetesha kuhusu. Okay.
Ewe ndugu ya Kristo, usiwe kama kinyonga.
Jitetee.
We niache.
Niache. Kila saa niache.
Kwa sababu mimi kitu ambacho kimenileta hapa, mimi sijataka mkosane wewe na mume wako ama sijui ni nani kwako. Mimi kitu nataka, nimekuja kufuata kila ambacho nimeitiwa niweze kumalizana nacho, niweze kumpa huyu msichana wangu vitu vyake na nyinyi muweze kuendelea na maisha yake.
Sema ulikuja kuharibu relationship za watu. Si umeharibu relationship ya sistangu na ya bwanangu.
Umeharibu. Nyamaza.
Shida yako ni gani?
Wewe ndio umeharibu.
So ulikuwa unataka mzidi kuishi hivyo secretively, ni wewe ukidate na huyu na kama huyu ajui.
Eh.
But we thank God because daktari is here and at least we have light.
Mimi sijakuja kuharibu, mimi nimekuja kujenga. Na we kama unaona we
Unajenga nini hapa?
Ukweli lazima ujulikane.
Umeharibu kila kitu.
We must know the truth.
sasa wewe uko na mganga, ukimaliza hapo utaweza kutoka uende kwa ule mganga ambao unataka kuenda. Si uko na mganga?
Kwani?
Utaenda mahali pale huyo mganga yuko.
Si ndo, lazima. Lazima nikae na yeye. Lazima nipate pesa.
Na sasa ndio mimi nakuuliza, wewe unataka evidence kwa waganga unajua. Ni kipi ambacho nimeeleza hapa ambacho ukijui?
Like mi nataka evidence. Mwonyeshe evidence. Mbona wewe unaamini mtu hujui? Nimezaliwa na wewe, tumekuwa pamoja.
You confessed to a bot. Why would I even believe you? Na usiniangalie, angalia huko. Geuka. Thank you.
Like I did trust kidogo hivi.
Get.
A little bit of trust. Come on.
Ayinyo minyo ptian. Usiniangalie.
Mbona unaamini a stranger?
You irritating me, bitch. I said turn.
Ona mambo yako. Ona sasa kenye wewe unafanya.
Daktari nisaidie tu tupate pesa. We unafaa kuwa ukinitumia pesa yangu. Na usiniangalie hivyo pia.
Utafanya nini kubwa?
Monkey. Geuka. Tumieni pesa yangu.
Mwanaume,
Kama shida yako.
umeanza kumea kiburi.
Nimeshikwa na kiburi.
Ungependa ni unajua mimi ningependa amekataa kukueleza kuwa pesa alipeleka wapi, lakini upande wangu mimi ningependa kukueleza kuwa akueleze pesa alipeleka wapi, lakini amekataa. Anasema pesa kuwa alitumia na huyu mwanamke, si ndio? Na yeye juu ametumia pesa na huyu mwanamke, si ndio? Ile pesa ambayo ametumia na huyu mwanamke, sisi hatutataka kujua zimetoka wapi, zitatoka wapi. Yeye ataleta pesa. Na wewe usiwe na wasiwasi ati oh, hakuna pesa. Juu hata umeona nyumba iko hivyo unasema usikuwe na wasiwasi kwa sababu pesa ati zitapatikana. Pesa utazipata. Huyu hata kama ni kuuza nguo atauza.
Asante sana. Asante.
Na natumai unaonanga vile nafanya kazi.
Nakuaminia sana daktari.
Na kazi yangu huwa nafanya kwa muda, sitaki mchezo kwa sababu ya nini? Ule mtu ambaye ako na kiburi kama hii chake ni adhabu ambayo nitampa, atakuja akilia. Umenielewa? Na atakuja mwenyewe akilia.
Kabisa.
Aidha akitembea na magoti bila nguo.
Asante. Mfanye akule nyasi. Arudisha pesa alafu akule nyasi.
Usiwe na wasiwasi. Mimi usijali, kazi yangu vile naifanya, mimi mwenyewe najua mwelekeo wa kazi yangu.
Na usiache huyu pia. Ni kanyoka kadogo kafanye kakule nyasi. Usiniangalie. I said don't look at me.
Mimi sister yako.
Don't look at me.
Nijaribu tena.
Geuka. Don't look at me.
Utasahau mimi ni sister yako mdogo.
Nyanyanya minyenyanyi mdoyo. Geuka. Don't look at me, bitch. Thank you. Daktari, wote wakule nyasi lakini kwanza walipe pesa yangu. Nakuaminia sana.
Pesa utapata, usiwe na wasiwasi.
Na Liam.
Pesa utapata.
Uensure pia Liam amekuja. I miss my boys too much.
Sasa hii nyumba wakati unaishi hakuna chochote ambacho umefanya, si mtoto unasaidia, si hakuna kitu chochote ambacho unaendeleza, si biashara umeweka. Wewe kazi ni kujifurahisha, si ndio?
Si unaonekana unajua, si uongee yote.
Kitu ambacho mimi nataka uniambie, upeane pesa, uambie na ukupea account uweke pesa. Hiyo ndio kitu mimi nangoja.
Endelea kungoja. Inabidi tu ngoje ngoje tu.
Msichana, wazazi wako wanajua umechukua kijana ambaye alikuwa wa dada yako mkubwa?
Sasa unataka kuharibu kila kitu, so enda uwaambie. Enda uwaambie. Like sikuogopi.
Mimi nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali.
Enda uharibu kila kitu, ushaharibu. Ona, ushaharibu. Enda uwaambie pia. Si unataka nibaki hivyo bila wazazi, bila dada, bila nani. Enda uwaambie.
Sasa mimi nitawaambia vipi wakati wewe ndio mwenyewe ndio umejitakia. Wewe unataka tubaki bure, bila mzazi, bila watoto, bila ndugu, sijui nini. Vitu kama hizo mimi unajua vinihusu. Wewe mwenyewe ndio ulitaka. Kama ungejua unataka heshima kubwa katika familia yako, ungefanya kitu kitendo ambacho umekifanya. Kwa sababu ungeona huyu pia anakutongoza, ungetafuta wazazi wako wapigie waambie mimi mahali niko si uko sawa, mnaweza nilipia nyumba. Ama pigia dada yako simu, ungempigia uweze kumueleza kuwa.
Naona hata mamangu ananipigia, sijui tumfahamishe haya. My mom is calling. She's wondering tangu nitoke kwa airport tumekwama wapi. Hmm?
Itakuwa aibu kubwa sana.
Do you know what kind of an embarrassment this is? Don't look at me, bitch.
Like si imekuwa hivyo.
I'm not gonna say it again.
Hamjaiona word yangu kwa hiyo family, so go ahead. I don't care.
So unaingiza wivu mpaka unafanya hivi sister yako.
Hello. Sasa mami. Yeah, we'll soon be there. Thank you. Do you know what embarrassment this is even to daddy? Wewe, unafikiria babangu atakuona aje sasa?
Na macho ama unaona ataniona na?
Mimi ile kitu ningependa, mimi nataka mzungumze kama familia.
So arrogant. Hakuna cha kuzungumza. Daktari, nilikuleta hapa unisaidie kupata pesa zangu.
Wewe utapata. Ndio mimi nataka wao waiseme kile ambacho kiko kwa moyo.
Teke teke basi.
Unajua mimi naweza anza kuingia na kusaidia, usiwe na wasiwasi.
Wewe unanisaidia kupata pesa. Hakuna kitu kingine wanaongea, nisaidie basi.
Ndio mimi nataka waeleze ni kipi ambacho wao wameamua, wakueleze.
Sina haja na wananieleza pesa daktari. That's why I brought you. Ama pia unataka kunigeuka?
Siwezi kugeuka mimi.
Thank you. Then get it done.
Mimi siwezi kugeuka. Kitu ambacho mimi nataka, mimi unajua huwa napenda nisikize upande yote, kwa sababu wewe ndio mimi naomba usikize.
Ni wewe unataka ama ni mimi nataka?
Naomba unisikize. Kitu ambacho mimi nataka, wewe uweze kuongea na wao, usikie wanaamua lipi katika pesa zao. Waniambie daktari, wamesema pesa zangu wanipei ama wananipea. Tuone kama watakupea kwa njia ambayo ni ya kistaarabu, na kama watakataa kukupea pesa, ndio mimi sasa ndachukua sheria zangu katika kazi.
Do you know you're not supposed to play fair in an unfair world? Why should I give them time to explain whereas they did not consider my feelings? I brought you here so that you can help me out. Now do it. Sitaki kusikia kama wanaleta pesa ama hawaleti. Nisaidie nipate pesa zangu.
Msichana wangu, sijui kama ningependa uweze kumueleza kwa vile mimi naeleza. Ni kama kuna mahali hatuelewani naye kidogo.
So unajua daktari kuambia hivyo akona sababu ya kukuambia hivyo. Sasa amekwambia for the last time before afanye achukue action. Just take to them wakwambie like tunakupea pesa ama hatukupei. Ndio daktari sasa aachane na mambo ya kubembelezana. Ajue what to do so that they can give you the money.
Why should we give them another chance?
Because wanaweza fanyia kitu na you start pitying them.
No, that's not my bitch. No, this bitch does not care. So, doctor, you can go ahead. As you can see, they're not even talking. Are they done?
Unataka tuseme nini? Unataka tuongee tuseme nini? Hadi tukiongea utasikiza?
As you can see, they have nothing to say. So, doctor, you can go ahead. Wait.
Okay.
Hello?
Okay.
So si muamue mkiwa wawili before akuje. Juu amesema mfanyiwe anything, she does not care.
Kama amewalipa, tunaweza lipa pesa amewalipa na tuongezee juu mtu wachane.
No, we don't do that. We don't do that.
If you're being paid, we can pay you double.
But I've said we don't do that. We always give justice.